من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الأحبة، أيها الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جعل الله بيته لعلي مولدا يا له علا لا يضاهى، لم يشاركه في الولادة فيه سيد الرسل لا ولا أنبياها، ما ادعى مدع لذلك كلا من ترى في الورى يدوم ادعاها، فاكتست مكة بذلك افتخارا وكذا المشعران بعد مناها، بل به الأرض قد علت إذ حوته فغدت أرضها مطاف سماها. Sheikh Hussein Najafi anaandika mashairi kutokana na tukio la kuzaliwa Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Imamul Mashariq wal Magharib Asadullah al-Ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Anasema ja'ala Allahu baitahu li'aliyin maulida, Mwenyezi Mungu aliifanya nyumba yake, yani Al-Kaaba, ndiyo mahala alipozaliwa Sayyiduna Ali. Ya lahu ulan la yudaha, ni utakatifu ulioje! Hakuna utakatifu kama huo. Sitaki nishereheshe. Sheikh Hussein Najafi anaendelea kusema, anasemaje? Lam yusharikuhu fil wiladati fi sayyidur rusuli la wa anbiyaha, hakuna mtume yoyote bali hata mtume wetu Muhammad ambaye ndiyo kiumbe bora duniani, wote hao hakuna mmoja aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba isipokuwa ni Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alafu sasa, maddaa mudda'in lidhalika kalla man tara fil wara yadumu diaha, nani amewahi kudai kwamba amezaliwa ndani ya Al-Kaaba? Hakuna sahaba yoyote wala mtume yoyote aliyesema mimi nilizaliwa ndani ya Al-Kaaba. Ali peke yake ndiye aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba peke yake. Haya, faktasat makkatu bidhalika iftikhara wakadha almash'arani ba'da munaha, kwa sababu ya kuzaliwa Ali ndani ya Al-Kaaba, Makka ikapata utakatifu, Makka ikang'ara, Mash'arul Haram na sehemu takatifu zote zikapata fahari kwa sababu ya kuzaliwa Ali ndani ya Al-Kaaba. Bal bihi al-ardu kad alat idh hawat faghadat arduha matafi samaha, bali kwa sababu ya kuzaliwa Ali ndani ya Al-Kaaba ardhi ikawa takatifu. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa Mahala patakatifu, mahala ambapo ndiyo ardhi ilitawanywa. Ikawa mahala alipozaliwa Ali ndiyo mahala pa malaika na mahujaji wote na zuwari wote wanapofanya tawafu. Sasa kwa haraka haraka, kulingana na muda hauturuhusu, nitajaribu kunakili kisa cha kuzaliwa Ali ndani ya Al-Kaaba, alafu na sherehe ndogo nyepesi, nisichukue muda wako. Amirul Mu'minin Ali wulida bimakka fi baiti al-haram. Sayyidina Ali amezaliwa Makka ndani ya Baitullahi al-Haram. Siku aliyozaliwa ilikuwa ni Lailatul Jumua, usiku wa Aljumua, katika nyusiku takatifu. Na ala fikra, siku ya Aljumaa ndiyo siku ambayo yutawaqqa'u fihi dhuhuru walfaraju fihi lilmu'minina ala yadayhi. Siku ya Aljumaa, usiku wa Aljumaa ndiyo siku ambayo inatarajiwa kiongozi mwokozi wa Waislamu duniani Al-Imamu Al-Mahdi kudhihiri katika siku hiyo. Usiku huo ndiyo aliyozaliwa Sayyidina Ali. Na mwezi aliyozaliwa ilikuwa ni mwezi 13, tarehe 13 katika mwezi wa Rajab. Tarehe 13 mwezi wa Rajab sanata 30 min amil fil, mwaka wa 30 kutoka tukio la tembo. Anasema muallif, lam yulad qabla wala ba'da mauludun fi baitillahi alharami siwa, hakuna mtoto yoyote kabla ya mtume, kabla ya Ali na baada ya Ali, mtoto yoyote aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba. Kwa nini? Ikraman lahu bidhalik, kwa hishma, taadhima ya Mungu aliyompa Sayyidina Ali. Shihabuddin Al-Alusi katika maulama wakubwa wa Kisuna ana tafsiri yake inayoitwa Tafsirul Alusi. Bwana huyu ana kitabu chake, ana tafsiri kasida inayoitwa Al-Qasidatul Ainiya. Kwenye hicho kitabu chake anaisherehesha hii kasida. Kasida hii ameiandika bwana mmoja anayeitwa Abdul Baqi Al-Afandi Al-Umari au Abdullah Al-Baqi Afandi Umari. Sasa Abdul Baqi wakati alipoandika kasida yake akaandika beti hii: anta al-aliyu alladhi fawqa al-ula rufi'a bibatni makkata inda al-baiti idh wudi'a. Naomba salawat. Abdul Baqi Afandi Al-Umari anasema hivi, anamsifu Ali katika shairi lake, anasema anta al-aliyu alladhi fawqa al-ula rufi'a, wewe ndiyo Ali ambaye umenyanyuliwa daraja za juu katika ardhi ya Makka. Na wapi umezaliwa? Ndani ya Albaiti, ndani ya Alkaaba umezaliwa. Sasa muangalie Sheikh Shihabuddin Al-Alusi anavyosema. Anasema hivi, naomba unipe masikio mawili. Anasema wa kaunul amir karramallahu wajha wulida fil baiti amrun mashhurun fi dunya.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Ama kuwa Amirul Mu'minin Ali amezaliwa ndani ya Al-Kaaba, hilo ni amrun mashuhurun fi dunya, ni jambo linajulikana mno waziwazi duniani. Alafu anasema wadhukira fil kutub fi kutubil fariqain as-sunna wa shia, masuni na mashia wanataja hivyo ya kwamba Ali amezaliwa ndani ya Al-Kaaba. Walam yashtahar wad'u ghairihi karrama Allahu wajha kama ishtahara wad'uhu, haijasemekana haijatangaa Kwamba kuna mtu aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba, isipokuwa imetangaa kwamba aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba ni Sayyiduna Ali karramallahu wajha. Wama ahra biimami al-a'imma an yakuna wad'uhu fima huwa qiblatun lilmu'minin. La ilaha illa Allah. Sheikh Al-Alusi, na ni katika Ahlu Sunna, anasema ni uzuri ulioje, ni fahari iliyoje kuwa kiongozi wa maimamu Sayyidina Ali pawe mahala alipozaliwa ni pale mahala ambapo ndiyo kibla cha Waislamu wote. Subhana man yad'u al-ashya'a fi mawadhi'iha wa huwa ahkamul hakimin. Kutakasika na mawi ni kwa Mungu anayejua mahala gani aweke vitu vyake. Alafu anaendelea kuisherehesha kasida. Alipofika kwenye neno lake Al-Afandi Al-Umari anamsifu Ali akasema neno hili, wa anta anta alladhi huttat lahu qadamun fi mawdi'in yaduhu ar-rahmanu qad wudi'a au qad wada'a. Wa anta, na wewe Ali ndiye ambaye mguu wa Mwenyezi Mungu, mkono wa Mwenyezi Mungu aliuweka katika kiwiliwili chako. Hapa anatafsiri vipi? Said al-Alusi anasema hivi, maana maneno haya nini? Anasema ahabba alayhi salatu wassalam an yukafi al-Kaaba haythu wulida fi batniha biwad'i sanami an dhahriha. La ilaha illa Allah. Anasema maana maneno haya nini? Anasema Ali yeye alizaliwa ndani ya Al-Kaaba, akataka ailipe Al-Kaaba. Siku ya fatihi Makka, Mtume alipoifungua nchi ya Makka akamwambia Ali, ima wewe au mimi nipande tuyaondoe masanamu juu ya Al-Kaaba. Ali akajiona ana uwezo, akaye Muhammad bin Abdullah apande kwenye mabega yake. Ali pamoja na ushujaa wake na nguvu zake alishindwa kubeba uzito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuweza pamoja na ushujaa wake. Badala yake ikabidi Mtume asimame mwenyewe, Amirul Mu'minin, nyayo zake zikakanyaga kwenye mabega mawili ya Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali akapanda akayashusha masanamu. Anasema pale nilipokuwepo kwenye mabega ya Mtume, lau ningetaka kuikamata nyota ya Thuraya ningeweza kuikamata.
صل على سيدنا وسيد الثقلين أبا القاسم المصطفى.
Waladatuhu fi harami lilahi wa amnihi walbaitu haythu finauhu walmasjidu baydau tahiratu thiyabi karimatun tabat وطاب وليدها والمولد في ليلة غابت النحوس نجومها وبدت مع القمر المنير الأسعد ما لف في خرق القوابل مثله إلا ابن آمنة النبي محمد. Huyo ni Sayyidul Himyari katika mashuara aliyefariki mwaka wa 173. Anaelezea kwamba Ali alizaliwa ndani ya Al-Kaaba akiwa safi na tahara. Usiku aliyozaliwa ulikuwa ni usiku hauna nuhusi yoyote. Hakuna kiumbe safi aliyezaliwa baada ya Mtume kama Sayyidina Ali. Sasa Sayyidina Ali amezaliwa ndani ya Al-Kaaba, lakini ilikuwa kuwa vipi? Kwa haraka haraka tunaweza kulinakili tukio hilo ya kwamba Fatima bintu Asad wakati Alipohisi uchungu, ni mja mzito wa miezi 9, Fatima bintu Asad hakuona mahala pa kujifungua isipokuwa ni ndani ya Al-Kaaba. Hadithi hii wanainakili maulamaa wengi tu, maulamaa wa kisunna na maulamaa wa kishia, kutoka kwa Yazid ibn Kaamb. Bwana huyu Yazid anasema nilikuwa nimekaa pamoja na Abbas ibn Abdul Muttalib na gurupu katika watoto wa Abdul Uzza kando kando ya nyumba takatifu. Anasema ghafla akaja Fatima bintu Asad, mama yake Sayyidina Ali, na alikuwa ni mja mzito wa miezi 9 na wakati wa kujifungua umekaribia. Alipofika karibu na Al-Kaaba akanyanyua mikono kumuomba Mungu akisema, Rabbi inni mu'minatun bik, ewe Bwana wangu mimi ninakuamini, wa bima jaa min indika min rusulin wa kutub, na yale yaliyokuja kutoka kwako miongoni mwa mitume na vitabu. Huyu ni Amina bintu Asad, anasema kwamba anamwamini Mungu mmoja, anawaamini mitume, anaamini vitabu. Na kipindi hicho Bwana Mtume bado hajapelekwa kama mtume. Hii kuonyesha kwamba mama yake Sayyidina Ali hakuabudu sanamu hata siku moja, bali alikuwa ni muwahida, alikuwa ni mtu anayempwekesha Mungu. Anasema wa inni musaddiqatun bikalami jaddi, na mimi ninayasadikisha maneno ya babu yangu Ibrahimu al-Khalil, hakika yeye amejenga nyumba ya kale, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu kwa haki ya mtume aliyejenga nyumba hii na kwa haki ya huyu mtoto aliyoko ndani ya tumbo langu, lamma yassarta alayya wiladati, na kuomba Mungu nizae kwa usalama salmini. Yazid anasema baada ya maneno haya, faraaina albaita wa qad infataha min dhahri, tukaipata Alkaaba imepasuka, imefunguka. Wa dakhalat Fatimatu fi, Fatima bintu Asad akaingia ndani ya Alkaaba, akapotea, ukuta ukarudia ukafunga, akabakia ndani kwa masiku. Tukagundua kwamba hili ni jambo la miujiza, ni jambo la Mwenyezi Mungu. Habari zikatangaa Makka. Abu Talib akapata habari, watu wakaja wanasubiri Fatima atatoka na kitu gani kutoka ndani. Fatima binti Asad alipotoka, anatoka wa biyadiha Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alipotoka anako katoto kadogo kanang'ara kama vile unavyoona kipande cha mwezi, katoto hako ni Sayyidina Ali. Alipotoka nacho katoto kale kakamuo, katika watu aliowakamata alikuwa ni Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tarikhi inasema katoto kalipokamatwa na Mtume kana piga piga mguu, kana furaha, kana kwamba ni katoto ka miezi. Bwana Mtume akazungumza maneno mazito mno mahala hapo. Sipendi maneno hayo niyazungumze hivi sasa, napenda niyaache. Fatima binti Asad akaanza kujigamba. Anasemaje? Anasema mimi nimefadhilishwa, nimewashinda wanawake wote wenzangu waliotangulia. Nimemshinda Asiya bintu Muzahim aliyemwabudu Mwenyezi Mungu kwa siri. Nimemshinda Maryam bintu Imran ambaye alipotaka kujifungua Isa au Yesu Kristo akaambiwa atoke mahala patakatifu Baitul Muqaddas, ende mbali kabisa ndiyo akajifungue. Haitaki salawatu hiyo.
Makanan qasiya, makanan sharqiya, mbali kabisa. Maryam, wama adraka man Maryam, nani kama Maryam aliyemzaa Isa? Isa ni katoto kanaongea, kanasema mimi ni Abdullah, mimi ni mja wa Mungu. Atani alkitaba wajaalani nabiyya, Mungu amenipa kitabu na mimi ni mtume. Ni katoto kasiku kanasema ni mtume. Fatima binti Asad anasema utukufu wangu namshinda Maryam. Maryam aliambiwa atoke msikitini ende mbali kabisa. Mimi msikiti umefanya kufunguka nikaingia ndani. Zaidi ya hivyo sasa, nilipoingia ndani ya Al-Kaaba wakati ninajifungua Ali, lama ash'uru bialamin wala waja, sikuhisi maumivu wala sikuhisi tabu. Nilijifungua Ali kwa usalama salmini. Maryam alipojifungua kule alisemaje? Mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, natamani ningekufa nisingepata maumivu ya kujifungua. Fatima binti Asad anasema mimi nilijifungua salama salmini, sisikii maumivu yoyote. Zaidi ya hivyo sasa, anasema siku nilizobakia ndani ya Al-Kaaba, akulu min thimari ljannati wa arzaqiha, nakula matunda ya peponi na riziki ya ndani ya pepo tayari imewekwa pale juu. Mama yangu Maryam alipojifungua Isa aliambiwaje? Wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Maryam aliambiwa sawa, tutakupa riziki, utakula tende hizi, lakini mpaka upate tabu kwanza, ili gogo la mtende ulitikise. Fatima anasema mimi la, mimi nilipoingia riziki ipo, ninakula chakula cha peponi. Haya haya haya, virozo sasa, virozo. Fatima anataka atoke ndani na katoto kake Ali kanakong'ara. Anasema nilipoanza kutoka, hata fabi hatifun, kuna mtu alinsemesha simuoni, ananiambiaje? Ya Fatima, ewe Fatima, samihi Aliyan, muite Ali. Ya Fatima samihi Aliyan fahuwa Aliyun, jina lake litakuwa ni Ali. Wallahu al-aliyul a'la, na Mwenyezi Mungu ndiye al-aliyul a'la, huyu ni Ali. Inni shaqaqtu ismahu min ismi, jina la huyu Ali nimelitoa kutoka kwenye jina langu. Wa adabtuhu biadabi, na nimemfunza adabu zangu. Wa waqaftuhu ala ghamidh ilmi ya Ali, na nimempa ilmu yangu. Wa waqaftuhu ala ghamidh ilmi, nimempa ile ilmu yangu ya ndani ngumu. Oh, ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya Ali. Wa huwa alladhi yukassiru al-asnama fi baiti, huyu ndiye atakayeyavunja masanamu kutoka kwenye nyumba yangu. Sifa nyingi hapo zikasifiwa, Fatima anazielezea. Sasa kwa sababu muda hauturuhusu, napenda tujiulize mawili matatu ya haraka haraka. Kuna hikma gani ya Ali kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba? Kuna falsafa gani? Kuna mantiki gani? Haraka haraka nitatoa nukta kama mbili tatu tu. Nukta ya kwanza, napenda tujiulize, hii Al-Kaaba Daraja lake kwa Waislamu ni daraja gani? Mungu anajibu haraka haraka. Al-Kaaba ndiyo nyumba ya kwanza hapa duniani. Awwalu baitin wudi'a linnas, nyumba ya kwanza duniani iliyojengwa kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni Al-Kaaba, ndiyo nyumba ya kwanza. Malaika wakafanya ibada zao, majini wakafanya ibada zao, na baadaye Adam akaja akafanya ibada yake. Sasa angalia kwa makini, Al-Kaaba nyumba ya kwanza kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ukija ukisoma hadithu ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ukimuuliza Jabir, Jabir, hebu naomba unieleze kitu cha kwanza kwanza kwanza, Kitu cha kwanza alichokiumba Mungu ni nini? Jabir anakuambia ni nuru ya Muhammad ibn Abdullah na ahli baiti wake salawatullahi wasalamuhu alaihim. Ndiyo nuru ya kwanza iliyoumbwa. Vitu vingine vilivyoumbwa vilifaidika na nuru ya Mtume na ahali zake. Katika ahali zake ni Sayyidina Ali. Al-Kaaba, nyumba ya kwanza duniani, nuru ya Ali na Muhammad, nuru ya kwanza kuumbwa. Alafu sasa mwenyewe Mtume anatuambia waziwazi maneno anayoyanakili anayoyasema al-Imamu al-Hujja katika Dua an-Nudba, ana wa Aliyun min shajaratin wahida wa sairu nnasi min shajarin shatta. Mimi na Ali asili yetu ni hii moja, watu wengine la wana asili tofauti na sisi. Na ndiyo maana jaribu kuisoma historia ya Mtume, utapata kwamba mambo aliyokuwa anayafanya Mtume akimshirikisha Ali. Mifano iko mingi, nakupa mfano mmoja. Tukio la Mtume Madina, masahaba wake nyumba zao zilikuwa zimejengwa milango inaingia ndani ya msikiti. Yaani sahaba akitaka kwenda nyumbani kwake anapita kwanza msikitini ndo anaingia nyumbani kwake. Ghafla ikaja amri kwa Mungu kwamba milango yote ifungwe. Milango yote ikafungwa isipokuwa mlango wa Mtume na Ali. Abbas, ami ya Mtume, anakwenda kumwambia Mtume, ya Rasulallah, milango yetu yote umeifunga, umeacha mlango wa Ali. Mtume anamwambiaje? Anamwambia, ma ana, sio mimi niliyefunga mlango, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Al-Kaaba ina umwanzo kupatikana na Ali ibn Abi Talib ana umwanzo kupatikana. Ni nini faida ya Al-Kaaba kuwepo? Faida ziko nyingi mno, lakini nikuambie moja ya faida: Uislamu utabakia na nguvu na utashinda maadamatil Kaaba, muda wa kuwa Al-Kaaba iko pale. Uislamu utabakia na nguvu na utashinda muda wa kuwa Waislamu watamjua Ali ni nani. Allahumma salli ala. Mtakapojua Ali ni nani, manzila yake kwa Al-Kaaba, kwa nini azaliwe pale, tumpe daraja gani, basi mjue Waislamu mmekushapata solution ya mambo yenu. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Al-Kaaba qibla. Al-Kaaba ni qibla. Al-Kaaba ndiyo mahala wanapoelekea watu kwenye ibada zao zote, malaika, majini na wanadamu. Qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram, elekeza uso wako upande wa Masjidil Haram, yani Al-Kaaba. Ali ibn Abi Talib amezaliwa pale mahala ambapo Waislamu wote duniani leo wakiswali wanaelekea pale. Anayependa na asiyependa anaelekea kwenye nyumba aliyozaliwa Ali ndani yake.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Qibla kazi yake ni nini? Qibla kazi yake ni kuelekewa. Watu waelekee qibla, ndiyo swala zao zikubaliwe, ndiyo amali zao zikubaliwe. Kwa hivyo kuzaliwa Ali ndani ya Al-Kaaba ni kuwapa Waislamu darasa ya kwamba mkitaka mwende, mkitaka mfanikiwe, wa kumwelekea ni yule aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alafu hili la kumwelekea Mwenyezi Mungu akaliweka kwa vitendo. Nani anashaka katika sisi ya kwamba Ali ni qiblatun fil ilm? Nani anashaka ya kwamba Ali ndiyo qibla ya ilmu ya Waislamu? Mwenyewe Mtume alikwisha kumwambia thumma auda'ahu ilma ma kana wama yakunu ila inqidai khalqi thumma auda'ahu ilmahu wa hikmata, katika dua nudba. Mtume alipotaka kuondoka duniani akachukua ilmu yake akampa Ali, akaiweka kwa Ali, audaahu widaa, akaiweka akiba kwa Ali, khazina kwa Ali, ilmu yake na hikma yake. Faqala ana madinatul ilmi wa aliyun faman arada almadinata walhikmata falyatiha min babiha.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Mtume alikuwa na ilmu ya vitu vyote, ilma ma kana wama yakun, ilmu ya yaliyopita na yajayo. Ilmu hiyo Mtume alikuwa nayo. Mtume alipotaka kuondoka hakufa na ilmu yake. Ilmu hii akamrithisha Ali, akampa Ali ilmu yake na hikma yake. Akatamka maneno wazi wazi, akasemaje? Mimi ndiyo mji wa ilmu na Ali ndiyo mlango wake. Anayetaka ilmu, anayetaka kuja katika mji wa ilmu, anayetaka hikma, basi na apitie kwa Ali. Na kweli ni kima ya ilmu. Tusomeni tarikhi na historia. Naomba mkafanye upekuzi, mkafanye research, mtafute mahala Ali ibn Abi Talib alishindwa ni jambo, fatwa, masala ya dini ya kifikihi, akenda akamuuliza sahaba mmoja katika masahaba. Shekhe, hiyo hakuna. Hiyo research utasumbuka sana, utasumbuka shekhe. Ukafanya research kwamba kuna siku moja Ali alitatizika na masala ya dini, akenda akaomba msaada kwa mmoja katika masahaba, hiyo hakuna. Lakini masahaba wote nasema pasi na kumtoa yoyote, wote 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 walimuhitajia Ali na wakamuuliza Ali,
Muhammad wa ali Muhammad salam.
mpaka mmoja katika masahaba wakubwa akapata mushkeli mzito. Mushkeli gani? Mushkeli unatisha, mushkeli unatisha mkubwa ukamkumba. Mwanamke ameolewa, baada tu ya miezi 6 amejifungua. Mheshimiwa akaona la, huyu mwanamke alikwenda kinyume nje ya ndoa. Mheshimiwa akahukumu kwamba lazima akauawe huyu. Wakati mwanamke anakwenda kupewa hukumu ya kuuawa, Ali anasikia kelele, ho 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 ho.
Ali anauliza nini? Anaambiwa huyu amehukumiwa kuuawa kwa sababu amezaa kwa miezi 6, ndoa yake mpaka leo na miezi 6. Ali anasema mrudisheni nyumbani, mwambieni kiongozi mimi nakuja huko huko. La ilaha illa Allah. Ali bi abi wa ummi, kawaida kukiwa na jambo akitoka huwa anavaa joho la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali akatoka, Ali akatoka. Alifika anamwambia, hebu nipe habari, mbona anakwenda kuuawa huyu? Hii ndio amezaa miezi 6 huyu. Ali akamtolea ndani ya Qur'an kwamba mimba inaweza kuzaliwa katika miezi 6 katika aya ndefu. Bwana yule akasemaje? Akasema la abqani Allah fi mu'dilatin lasta fiha Abu Hasan. Naomba salawatu. Mwenyezi Mungu usinibakishe, Mungu usiniletee matatizo na mambo mazito katika tatizo ambalo lasta fihi Aba Hasan, ikawa Ali hayupo. Mungu ukiniletea fatwa nzito nzito na kuomba Ali awe pembeni yangu. Muawiya ibn Abi Sufyan amempiga vita Ali. Alipokufa Sayyidina Ali, Muawiya alishangilia na akapiga takbira. Baada ya kufurahi alafu akatulia akalia. Anaulizwa kinachokuuliza ni nini? Alisemaje? Alisema mata alfiqhu, dini imekufa kwa kufa Ali. Kwa hivyo ni qibla wa ilmu. Mkitaka ilmu ni Ali. Viongozi wote wa fiqhi, Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Malik, Al-Imamu Abu Hanifa, Al-Imamu Al-Hanbali, wote ukiwafuatilia fiqhi yao wanasema ni fiqhi ya Ali. Wasomi wa nahau, wasomi wa sarfa, wasomi wa ilmu ya mashairi na fani nyingine za kilugha, wote wanasema mvumbuzi wake na muasisi wake ni Ali. Ni kibla ya ilmu. Haraka haraka, maana nimeambiwa muda umekwisha huku. Mwisho namalizia hivi, Ali ndiyo kibla cha takwa na uchamungu. Hapa ndiyo balaa na virozo, ndiyo kibla cha takwa na uchamungu. Watu wa tariqa bila shaka wapo hapa, watu wa tariqa, masufi. Muasisi wa tariqa Hasanul Basri anasema hii tariqa nimeichukua kwa Amirul Mu'minin Ali.
صلوا على أبي القاسم محمد.
Na ukiangalia tariqa zote, iwe ni tariqatu Tijaniya, iwe ni tariqatu Alqadiriya, iwe ni Arraziqiya, iwe ni Aluwaisiya, iwe ni Arrifaiya, iwe ni Shadhiliya, iwe ni Askariya, iwe ni Ridhawiya, tarika zote zinasema tarika zetu tumezichukua kwa Ali, wote bila istithna. Na ukisoma nyuradi za makadiria na mashadhilia na maaskaria, nyuradi zao zote zinakwenda na nisba zote zinaguta kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akapata jina zito kabisa na lakab ambalo haliko kwa sahaba yoyote. Kila siku ya Ijumaa tunalisoma kwenye misikiti yetu, Imamul Mashariq ni Ali peke yake, misikiti yote ya Waislamu duniani, Imamul Mashariqi wal Magharib, ni imamu wa mashariki na magharibi, yani ni imamu wa dunia.
Sifa hiyo iko kwa Ali peke yake. Mwenyewe Ali anamwambia Mungu, ma abadtuka khawfan min narik wala tamaan li jannatik lakinnani abadtuka liannaka ahlun lilibada. Ha, ya Ali, ya Ali, maneno ya kutisha haya Ali. Unamwambia Mungu Ali, ma abadtuka khawfan min narik, Mungu sija kuabudu kwa sababu naogopa moto. La, Sheikh, sisi tunaswali kwa sababu tunaogopa jahannam. Ni haki yetu Sheikh. Jahannam si lele mama. Ali anasema mimi sija kuabudu kwa sababu naogopa moto wako. La, haya virozo. Sisi wengine tukiambiwa pepo, mashaallah, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndani ya pepo shekhe, kuna vitu jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, hata akili haijawahi kupita. Mungu akitusifia zile kasri, nyumba zilizoko ndani ya pepo, na watumishi watakaowepo kwenye pepo, na wanawake tutakaoozeshwa ndani ya pepo. Shekhe, neema. Ali anamwambia Mungu, Mungu, mimi sija kuabudu tamaa li jannatik, kwa sababu eti kuna pepo na kuna huru lain. La ilaha illa Allah. Ali anamwambia Mungu, la, mimi nimekuabudu kwa sababu nimekuona Mungu unastahiki kuabudiwa, kuwa kuna pepo, kuwa hakuna pepo. Daraja la juu sana la uchamungu, daraja la juu. Mwenye anafikia mahali anasema, mimi ninavyomjua Mungu, lau kushifa liya alghita lamazdadtu yaqina. La ilaha illa Allah. Lau kama nitauona moto huu hapa, nionyeshwe pepo hii hapa, shekhe, mimi sizidishi kitu, niko vile vile Ali, Ali, Ali. Nadi aliyan madhhar alajaib tajiduhu aunan laka fi nawaib kullu hammin wa ghammin sayanjali biwilayatika ya Ali. Ali anapozungumzwa, maini matumbo yanacheza, huchoki kumzungumza. Nimalizie maneno ya mwisho, nifunge kwa sababu nimesimamiwa hapa. Maneno ya mwisho ni hivi: moja ya sifa za Al-Kaaba, haraka haraka, Al-Kaaba imesifiwa kwamba ni mahala pa amani, makanul amn, fihi ayatun bayinat, maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina. Mwenye kuingia Al-Kaaba yuko katika amani, huruhusiwi kumgusa. Kwa nini Ali azaliwe mahala pale? Moja ya sifa ndugu zangu muhimu za kuzikamata, Ali kuzaliwa pale mahala pa amani ni kutaka kuwafundisha watu duniani leo hii watambue kwamba wakikamatana na Uislamu wa Ali wamekamatana na Uislamu wa amani, wamekamatana na Uislamu wa amani. Na ndiyo maana mwenyewe Ali amesema muda mfupi hapa ya kwamba watu ni sinfani, imma akhun laka fi nasab au nadhiru laka fi lkhalq. Hawa watu naona wote duniani ndugu zako, ima ni ndugu yako wa kuzaliwa naye au ni ndugu yako kwa sababu nyinyi nyote ni wanadamu. Haya ndiyo mafunzo ya Ali aliyezaliwa mahala pa amani. Ali ndiye anayefundisha watu kuvumiliana, watu kustahamiliana, watu kupendana, watu kukaa pamoja. Mafunzo ya Ali hayafunzi kubagua watu. Ali alikuwa akiamini kwamba yeye ni khalifa wa haki, lakini alikuwa akikaa meza moja na waliokuwa makhalifa wakati wake, kuonyesha taayush, kuonyesha kukaa vizuri, kuonyesha kupendana.
Hili ni jambo muhimu, na napenda vyombo vya habari viweze kunakili habari hizi ya kwamba Uislamu anaolingania Ali, ambao ndio Uislamu wa Mtume, ni Uislamu wa kupendana, ni Uislamu wa kukaa pamoja, si Uislamu wa kubaguana. Nimetoa kisa zaidi ya mara moja, kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yahudi aliyekuwa anamwekea miba kwenye mlango wake kila anapotoka. Kuna siku Mtume akatoka miba haioni, akauliza Yahudi yuko wapi? Akapewa habari kwamba Yahudi anaumwa. Mtume akafanya msafara kwenda kumtembelea Yahudi aliyekuwa anamwekea miba. Mtume alipofika mbele za Yahudi, Yahudi akamwambia, Muhammad umekuja? Mimi si ninakuudhi kila siku. Akamwambia, la, nimekuja kukutembelea na kukusalimia. Yahudi respondi yake, majibu yake ilikuwa ni nini? Alinyanyua mkono akapiga shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huu ndio Uislamu wa Mtume na ndio aliyourithi Ali. Ali anatoka barabarani, anamuona Yahudi omba omba hajiwezi, anawaambia mawaziri, mbona yuko pale? Wanamwambia, ah, yule ni Yahudi. Ali anamwambia, la, hawa ndio waliofanya serikali ya Kiislamu ikasimama. Kuanzia leo naweka saini kwamba awe anapata mshahara kutoka benki ya Waislamu. Yahudi. Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi anatoka nyumbani kwa miguu, anakwenda kumsalimia kijana wa Kikristo anayeumwa, si wa Kiislamu eh? Kijana wa Kikristo anayeumwa, anayekwenda ni nani? Ni Ali ibn Musa Ridha, mjukuu wa Mtume, mtoto wa Ali, anakwenda kumsalimia Mkristo. Uislamu wa Mtume na wa Ali ni Uislamu wa kuvumiliana, ni Uislamu wa kukaa pamoja. Aliyesema ni yupi aliyetoa mafunzo ya kwamba asiyekuwa Muislamu ni adui yetu? Yako mafunzo hayo ndugu zangu? Hayako kwa Masuni wala hayako kwa Mashia. Asiyekuwa Muislamu nani amesema ni adui yetu? Mtume Makka hakukaa na mushirikina, amekaa na watu wanaabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra, na hawa hawa wakamwambia Mtume ni as-sadiqu al-amin, mkweli mwaminifu. Taarikhi yote inasema hivyo. Nani amesema asiyekuwa Muislamu ni adui yetu? Nani aliyesema Wakristo ni maadui wetu? Nani amesema hivyo? Mtume alipokwenda Madina hakukaa na Wakristo, hakukaa na Mayahudi meza moja, na wakawekeana mkataba wa amani na usalama. Uislamu wa Mtume na Ali ni Uislamu wa amani na maelewano. Nasema haya kwa sababu yako magurupu ya wanaodai kwamba ni Waislamu na kwa hakika si Waislamu, wana vazi tu la Uislamu lakini hawana Uislamu. Watu hawa huzunguka kwenye misikiti ya Waislamu, msikiti ule msikiti ule, kwa ajili ya kuwakufurisha Waislamu, kwa ajili ya kuwatenga Waislamu. Yule ni mushrik, yule ni mtu wa bid'a, yule ni mtu wa kadha. Ndugu zangu, nawatahadharisha Mashia na Masuni, watu hawa wanaoangaika kwenye misikiti yenu, kwenye kuwagawanyeni nyinyi, hawa wafukuzeni kwenye misikiti yenu, kwa sababu hawawatakieni wema na wala hawalitakii taifa hili la Tanzania lililojulikana kwa amani na upendo. Taifa hili hawalitakii kheri. Taifa lililojulikana kwamba ni mahala pa amani na kwamba ni kisiwa cha amani, gurupu hili linalohangaika kwenye misikiti ni gurupu hatari. Leo linakwenda kwenye misikiti na kuwakufurisha Mashia, Na kuwaambia Waislamu wenzao kwamba mashia si wenzenu. Kesho watawageukia masuni waseme nyinyi ni watu wa bid'a, mnasoma maulidi. Mashia wanasoma maulidi, mashia wanasoma talakini, mashia wanasoma khitma, mashia wanakula karamu, mashia wanacheza zafa, mashia wanapiga madufu. Mashia kwenye maulidi hii ikisoma qiyamu fa akhadhaha al-makhad fawaladathu sallallahu alayhi wa ali, wanasimama. Haya yote kwao ni haramu na anayeyafanya ni mushrik. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu wa Kigogo mliosoma maulidi jana, nyinyi ni mushrikuna kwa watu hawa. Kuwakaribisha kwenye misikiti yetu hapa ni kututenganisha, na wakashatumaliza sisi, wanawafuata watu wa maulidi na hitima na talakini. Na ninaviomba vyombo vya serikali, vyombo vya usalama, kwamba kuwanyamazia watu hawa ni kutengeneza virusi hatari vya kuja kuibadilisha Tanzania sio kisiwa cha amani, bali kisiwa cha damu. Warabu wanasema akbaru nar min mustasghari sharari, moto mkubwa unaouona unatokana na moto mdogo, cheche moja ndogo ndiyo inayosababisha moto mkubwa. Ndugu zangu, siku ya kuzaliwa Ali ndani ya Al-Kaaba ni siku nzito. Dakika 30 hazitoshi za kumzungumza Ali, wala siku moja haitoshi. Tuishilie hapo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kuzaliwa Ali awafanye Waislamu wote kuwa kitu kimoja. Kwa baraka za kuzaliwa Ali alifanye neno letu ni moja. Kwa baraka za kuzaliwa Ali, tofauti zetu za kimtazamo zisiwe ni chachu, zisiwe ni sababu kwamba hatuwezi kukaa meza moja. Wenzetu wa Kristo wako wa Katoliki, wako madhehebu tofauti, lakini wanakaa meza moja. Mwenyezi Mungu inshallah tunakuomba siku ya kuzaliwa Ali iwe ni sababu ya sisi kuwa katika meza moja. Mwenyezi Mungu tuondolee matatizo yote tuliyokuwa nayo. Aliyekuwa na mabalaa nyumbani kwake yeye na mkewe na wanawe, kwa baraka ya kuzaliwa Ali ndani ya Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Kwa baraka ya siku hii tukufu ya Rabbi, kila kijana ambaye hana kibarua, hana kazi, Mwenyezi Mungu mpe kazi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. صلوات.